Ya tofauti sana. Ehe. Na nikisema niwahadithie, hapana, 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 tazoea vibaya
Kidogo tu. Tugusie tu.
Utaingia na toroli.
na watu hawatokuja kwa sababu tayari wanakuwa washapata taswira halisi. Lakini namna ambavyo nitaingia uwanjani itakuwa ni kwa namna ya kipekee sana na kwa namna ya mvuto sana.
Hivi tumebadilisha ile fomu ya tai.
Na nimeshajipanga vya kutosha, na hii ndio interview yangu ya mwisho kufanya.
Ndio.
Baada hapa nahitaji siku mbili za kutulia, za kulamba asali, ya kunywa maziwa, kutulia, kunywa maji mengi, kuweka sauti sawa sawa, ili
Ehe. Acha.
Kulala sana.
kulala sana. Umeongeza jambo zuri hapo, jambo la msingi hilo, kupumzika kwa ufupi, ili tukifika siku hiyo tarehe 10 sauti inakuwa kama kinanda na tiririka tu.
Mashine na unguruma.
Ahmed Ally, umezungumzia kuhusiana na Mbosso. Ni tukio kubwa sana kwa msanii ambaye alikuwepo pia kwenye paredi ya Yanga. Maneno yale ya Mbosso ambayo alizungumza kwa hisia kama shabiki wa Simba, lakini alitumbuiza kwenye tukio la Yanga, iliwagusa vipi kama viongozi wa Simba mpaka mkahisi kwamba anastahili kuwepo kwenye tukio kubwa kama hili?
Alikuwa kazini, amepata riziki. Unafanyaje? Unamzuia kitu ambacho hakiwezekani.
Hawezi.
Wasanii ni wana maisha yao vile vile, na maisha yao ni kuimba ama kufanya kazi. Kama ilivyo tu kwa mchezaji, anatoka timu hii anakwenda timu nyingine, lakini sehemu yake ya mapenzi inabaki pale pale.
Timu nyingine.
Yeye kwenda kuimba huku alikoenda kuimba, sisi wala hatukujali kwa sababu tuliamini yupo kazini. Sasa imefika sehemu ambayo anatakiwa kuchagua kazi na mapenzi. Sijui umeelewa? Yaani huku kuna tukio lao na huku kuna tukio letu. Nadhani mmeona amefanya maamuzi gani ya kuja kuimba kwenye Simba Day.
Kwa ina maana kama aliwakataa kule.
Na mimi wacha niwaambieni kitu kimoja. Ndoto ya kila msanii wa Tanzania hii ni kuimba kwenye Simba Day.
Ndio. Kama ilivyo kwa wachezaji.
Ndoto ya kila msanii wa Tanzania hii, ndoto yake ni kuimba kwenye Simba Day. Na hauwezi kuwa msanii mkubwa Tanzania hii kama haujaimba kwenye Simba Day.
Tegemea Harmonize siku moja akiimba Simba Day.
Kwa hiyo ndoto ya Harmonize, ndoto ya nani? Ya Mbosso imetimia kuja kuimba kwenye Simba Day, na rasmi tumemsimika kuwa ni msanii mkubwa.
Mbosso.
Kwa hiyo hilo halina mashaka. Alifanya kazi yake alikoenda kufanya, kamaliza, amekuja kufanya kazi kwenye timu yake ya maisha, na sio tu anakuja kufanya kwa sababu ya mapenzi, anakuja kufanya kazi kwa sababu ya mzigo mkubwa ambao tumempa.
Sawa sawa.
Mimi nimalizie swali moja tu afu nimalize.
Wewe tuendelee tu.
Kuna kipindi ambacho ushaonana wasanii, Meja Kunta ukaonana naye ulimkaushia kwa sababu ashakushiriki kwenye matukio ya Yanga. Nikumbushe tukio pengine likuwaje mpaka ukashindwa kumsalimia Meja Kunta?
Kwanza ile ilikuwa ni Simba Day, na ile siku tulikuwa tunafanya rehearsal.
Rehearse.
Yes. Kwa hiyo alikuwa anakuja kuimba kwenye Simba Day, na nilishasalimiana naye. Kwa hiyo pale sikuwa nasalimiana na yeye. Nika kipande tu kamekatwa kwa ajili ya kutengeneza content, lakini hakuna shida yoyote. Na baada ile nafikiri ndio ilikuwa Simba Day yake ya mwisho. Baada hapo ndo akaanza kwenda kuimba kwenye timu nyingine.
Sawa sawa. Semaji tusikuchoshe.
Nyinyi ndio mmechoka, mimi bado niko hai.
Kichwa vipi kichwa?
Kama mna maswali twendeni.
Kichwa kipo tayari?
Kutokana na ile clip ambayo ulizungumza ukasema kwamba wewe umecheza soka nje ya nchi, lakini unakuja kukumbushia zama zako kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day. Watu ni kama hawaamini amini hivi kwamba wewe una balaa pia uwanjani, wanaamini kwenye kusema tu, uwanjani wanasema kwamba hamna kitu.
Ya, kwenye Simba Day tutakuwa na mechi mbalimbali za kirafiki. Wachezaji wa zamani watacheza mechi ya kirafiki na viongozi wa Simba vile vile tutacheza mechi ya kirafiki, na mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao tutacheza siku hiyo nikiwa nahodha, na watu wataona maajabu makubwa sana. Mimi ninachoomba tu Mwalimu Fadlu asije kushuhudia hiyo mechi kwa sababu anaweza akashawishika kunisajili.
Kwa hiyo
Dirisha si limefungwa sasa.
wewe linafunguliwa tu bana wewe.
Sasa semaji, vipi, kutakuwa kuna mgeni rasmi kwenye tukio hilo?
Ya tutawajulisha, nadhani kama sio leo jioni basi kesho mapema tutawaambia nani atakuwa mgeni rasmi katika tukio letu.
Semaje? Ya mwisho, dirisha la usajili limefungwa na Simba ndo amefunga usajili wake.
Sasa dirisha la usajili likifungwa automatic na wewe hata tukisema tunasajili tunampeleka wapi?
Naishi naye.
Inamaanisha wale ambao wengine mmetoa kwa mkopo na wengine ambao mmeachana nao ambao hamjaweka wazi.
Labda mlisha sajili anasubiri kutambulishwa tu.
Eh?
Wale ambao mmewatoa kwa mkopo.
Kifupi issue imebakia ni ya kutambulisha.
Mfano Ali Salim hujazungumza popote.
Alisali Mtali na taarifa tumetoa.
Sawa, mwingine ndio tuambie sasa kama wapo.
Nani mwingine? Kama kuna yoyote ambaye anatakiwa kutolewa taarifa yake kama anaingia ama anatoka, tutawajulisha. Kwa sasa sina taarifa mpya kuhusiana na eneo la usajili.
La usajili.
Yes, kama itakuwepo kabla ya kuamkia kwenye Simba Day tutawajulisha bana, kabla ya dirisha halijafungwa nani katoka nani kaingia.
Mkwala ndo umekataa bilioni 2. Umeona kama hazifai kumuuza Mkwala.
Mukwala. Sina hakika na hiyo biashara, na mimi naiona tu kwenye mitandao ya kijamii. Kama imekataliwa inawezekana ni kwa sababu ya kiufundi, kwa sababu unapomuuza mchezaji kwenye dakika za mwisho ambaye umeshamuingiza kwenye program zako za timu, maana yake unatakiwa uwe na replacement ya maana kwamba huyu akitoka muda huo huo namnunua huyu. Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa ni sababu ya kuzuia kuondoka kwa Mukwala. Lakini yote kwa yote sina taarifa rasmi kuhusiana na biashara ya Mukwala, kama ni kweli hiyo bilioni 2 ilipatikana, kama ni kweli hiyo timu ilifika, ama ni watu tu waliamua kutengeneza story kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sababu ya msingi ambayo unaweza kukataa kumwachia mchezaji wako kwa dakika za mwisho ni kwamba utakapomwachia replacement ni nani, ndio jambo la msingi.
Si mwalimu yupo, Soa yupo. Inaonekana kama ana nafasi kiasi hicho kuliko Mkwala.
Hawatoshi,
Yule inaonekana kama Mkwala sio kama hao.
hapana. Formula ya Simba kama umeizingatia ni kuwa na washambuliaji watatu. Unakumbuka tulikuwa na Kagere, Boko na Mugalu.
Galo.
Msimu uliopita tulikuwa na Valentino Mashaka Mashaka, tulikuwa na Mukwala pamoja na Ateba.
Teba.
Kwa hiyo kama unaruhusu Mukwala kuondoka, maana yake ni kwamba tungebaki na Soa pamoja na Selemani Mwalimu pekee.
Mwalimu.
Kwani Valentino kaondoka?
Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti wake hapo. Ndio maana pengine, I'm not sure, ndio maana ukaona hiyo biashara ikawa ngumu.